إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله الذي خلق الخلق فأحصاهم عددا، الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا، لقد أحصاهم وعدهم عدا، وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا ندا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله شمس الدجى، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان ثم اهتدى. أما بعد، فإخوة الفضلاء، أزف إليكم تحية طيبة مباركة من عند الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, unwani ya muhadhara wetu, na hasa nikichunga tukiwa katika kipindi cha maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, nazungumzia anwani moja yenye vichwa vya habari viwili. Unwani ni muhasabatu nafs au muatabatu nafs, na biidhnillahi taala yote tutayazungumza haya. Ibn Qayyim rahimahullah, ambaye ndiye bingwa kwenye masala ya nafsi na kumwelekeza mtu kwa Allah jalla jalalu, na mmoja katika baadhi waliomwathiri Ibn Qayyim rahimahullah ni shekhe lake kabla ya kukutana Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, Imamu al-Harawi. Imamu Harawi kaandika kitabu akakipa jina Manazilu Sairin, vituo vya wale wenye kukusudia kuelekea kwa Allah. Akaandika vituo 100 ili ufike kwa Allah salama. Kuna vituo 100 uvipite salama vyote. Kama unavyoelekea Dar es Salaam kuna vituo mbalimbali vikubwa na vidogo. Basi akaandika kitabu kakipa jina hilo. Ibn Qayyim rahimahullah, kitabu hichi alivyokiona kwamba kina vazi kidogo limepoteza mwelekeo wa kisunna, akakitengeneza katika sura nyingine, akakipa jina Madarijus Salikin. Katika baadhi ya manazili ambazo amezitaja, akataja manzila ya muhasaba, kisha akataja manzila tauba. Na leo biidhnillahi taala tutakusanya baina ya manzila hizi, manzila ya muhasabatu nafs na manzilatu ya muatabatu nafsi, kuihesabu nafsi na kuilaumu. Ibn Rajab al-Hanbali amtaja bwana mmoja ambaye amejihesabu nafsi yake. Qal Allahumma kam ana uasika wa anta la tuaqibuni, Mola wangu nakuasi sana, nafanya maasi mengi lakini sikuoni ukiniadhibu, mambo yangu yote yako vizuri. Kam ana uasika wa anta la tuaqibuni, Mola wangu mimi nakuasi sana lakini sioni adhabu yoyote, naona mambo yote yako vizuri tu. Na ogopa ukiwa muasi Allah jalla jalalu, alafu huoni hata ishara ya Allah kukizundua au kukupa hata kukufedhehesha. Fa auha Allahu ila nabii min anbiya'i bani Israil, Allah akampa wahi mmoja katika mitume katika Bani Israili, kam ana uaqibuhu, mwambie atakani muadhibu mara ngapi. Waqad salabtu min qalbihi ladhata munajati, wakati nimeondosha kwenye moyo wake ladha ya kuongea na mimi. Kipindi kigumu ni pale anaomba dua. Kipindi kigumu ni pale ambapo amesimama anasali. Mwambie ataka nimwadhibu mara ngapi? Nimeondosha ladha ya kuongea na mimi Mola wake. Muhasabatu nafsi wa muatabatu nafsi vyatakiwa vifuatane katika maisha yetu. Qila, imesemwa an-nafsu kashariki khain, nafsi kama vile mtu unayeshirikiana naye mwenye khiana. Illa mtuhasibu dhahaba bimalik, usipomhesabu kila siku mali yako yote itapotea. An-nafsu kashariki al-khain, nafsi kama vile mtu ambaye umempa mali alafu ni mwizi. Illam tuhasibuhu ala dawam, usipomhesabia hapo umefanyaje, umenunua nini, umeuza nini, dhahaba bimalik, mali yote ataipoteza. Mtukufu wa Islam, qala Maimun ibn Mahran, la yuqalu al-abdu taqi au la yu'addu ar-rajulu min al-muttaqin, mtu haisabiwi kwamba ni katika wacha Mungu hatta yakuna ashaddu muhasabati li nafsihi, mpaka awe nafsi yake anahesabu zaidi kuliko anavyomuhesabu mtu anashirikiana naye kwenye mali. Muhasabatu nafsi ndiyo jambo la mwanzo ambalo takiwa mwanadamu aelekee kwa Allah jalla jalalu. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi ambao mmeamini, mcheni Allah jalla jalalu na muangalie nafsi imetanguliza nini kesho, na mumche Allah, kwani Allah ana habari kwa yote mnayoyafanya. Walikuwa baadhi ya waja wema ka Ahnaf bin Qais. Ahnaf bin Qais ilikuwa katika muatabatu nafsi, ilikuwa huwasha taa, akishawasha taa alafu huchoma vidole vyake, hupeleka mkono, aiambia nafsi yake, ma hamalaka ala annaka fa'alti kadha wa kadha, kitu gani kilikupelekea wewe ukafanya kadha na kadha. Achoma mpaka ungua, alafu atoa, alafu ajichoma tena, ma alladhi hamalaka ala kadha wa kadha, kitu gani kimekupelekea wewe ukawa husikii? Jaribu adhabu ya dunia hapa uone, jichoma mpaka vidole vikiungua, ondoshe. Sizungumzii kama tufanye hivi, nazungumzia siasa za wema fi muatabati nafsi, katika kuziadhibu nafsi. Anasema Malik bin Dinar, mja haokoki mpaka nafsi yake iambie anti sahibati kadha wa kadha, aitajie makosa yake. Wewe usijifanye mcha Mungu, wewe ni mtu unafanya kosa kadha kadha kadha. Anti sahibatu kadha wa kadha wa kadha, wewe ni mtu wa madhambi kadha na kadha. Aitajie mpaka nafsi ione woga na madhambi ambayo umeyafanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuna haja kubwa sana watukufu wa Islam, sio kuhesabu tukaacha, kuhesabu na muataba. Tuhesabu na tuitafute vitu vya kuilaumu. Ibn Summa jalasa yawman wa hasaba nafsahu, alikaa siku moja akahesabu nafsi yake. Fawajada nafsahu annahu ibnu 60 sana, akajikuta nafsi yake ana miaka 60. Akaanza kupiga miaka 60 mahesabu, akajikuta ana siku 21,000 kwa mahesabu yake na 500, 21,000 2500. Fasaha fasaraha qaila, kapiga makelele. Thumma qal aalqa Allah, nikutane na Mwenyezi Mungu na madhambi 21,000. Amepiga mahesabu kila siku kosa moja. Nitakuwa na salama gani mbele ya Allah mimi? Siku 21,000 nifanye kila siku nimemkosea Mwenyezi Mungu kosa moja. Thumma qal wa kaifa wa fi kulli yawmin 10,000 dhanb. Asema vipi nisilie wakati kila siku moja nafanya madhambi 10,000. Alipopiga mahesabu akakuta hana salama. Imamu Al-Ghazali rahimahullah kwenye kitabu chake cha Ihya akasema, lau kama ingelikuwa kila mtu akimkosea Allah achukua jiwe aingize ndani ya chumba chake ili asisahau lile kosa. Kila ukifanya kosa chukua jiwe waingiza, ukifanya kosa wachukua jiwe waingiza. Ungejikuta inawezekana kwenye wiki ushapata fursa, umejaza kimoja. Kiukweli asema mwanadamu, kwa sababu Allah anasema ahsahu Allahu wa nasuhu, Allah anadhibiti, wewe unasahau. Ili usisahau, ukifanya kosa chukua jiwe ingiza, likupe kumbukumbu kwamba haya ni madhambi yako. Ukiyaona yale madhambi yako yakutie hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na hii ndio utafikia katika ile muaqabatu nafsi, nafsi uyadhibu. Kama ndio siasa hiyo ya kila ukimkosea Allah jalla jalaluhu wachukua jiwe waingiza nyumbani kwako, wallahi ingekuwa tuna sehemu za kukaa, tuna sehemu za kukaa, nyumba ingejaa mawe, kwa sababu kwa siku kama wahesabu, ungeangalia nyumbani kwako ukaona athari ya mawe ambayo yamejaa. Kwa mwanadamu ana haja kubwa mambo mawili, muhasabatu nafsi. Akishaingiza kwenye muhasabatu nafsi, aingize kwenye muatabatu nafsi, nafsi kuilaumu. Anasema mmoja katika baadhi ya wanafunzi wa Imamu Ahmad rahimahullah, anasema nilikwenda kumkuta Imamu Ahmad analia, akalia mpaka nikamuonea huruma. Nikamuuliza, malladhi yubkik, malladhi yubkik ya Aba Abdullah, Abu Abdullah walizwa na nini? Asema hakuweza kunijibu, kana analia tu. Akamwambia, nakuomba, umeninyima furaha, kitu gani kinachokuliza? Akamwambia, madam umeniuliza, sina budi kukwambia. Jana nilijitahidi nisimame usiku, sikuweza. Kila nilivyojinyanyua nisimame nimeshindwa. Na mimi nadhani ninakosa, amemkosea Mwenyezi Mungu, sio kawaida yangu. Wajua Allah jalla jalalu usiku kila mtu amwamsha, sote tuamka, lakini kuna watu wanaoamshwa na Allah wakienda kumsujudia. Kuna wanaamka wakaenda chooni, kuna wanaamka wakatafuta shuka za kujifunika, kuna mwingine amka akajitafuna, lakini kuna wale wanaoamka wachaguliwa na Allah jalla jalalu. Jana sijaamka, mimi najua kuna kitu nimemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu. Muhasabatu nafsi, afikia alia kwa sababu usiku mmoja kuamka. Sema sio bure, sio kawaida yangu. Na Allah jalla jalaluhu usiku awaamsha waja wake maalum, twaamshwa wote, alafu maalumu ndio wakasujudu. Qala ahaduhum li shaykhihi, mmoja amwambia shekhe wake, shekhe, Mimi najitahidi naweka maji ya kutawadha hivi, lakini nikiamka ni asubuhi kumekucha. Mimi nina nini? Akamwambia, ya bunayya la ta'si rabbaka bin nahari sawfa yuqidhuka bil layl. Mwanangu, usimuasi Mwenyezi Mungu mchana, usiku atakuamsha tu. Ukiona usiku huamshwi, wallahi lia. Watu waamka wanasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wamelala. Muatabatu nafs wa muhasabatu nafs. Anasema Imamu Ibn Rajab al-Hanbali akimtaja Malik bin Dinar rahimahullah, ilikuwa huswali usiku mpaka ikiingia kwenye wakati wa alfajiri, watu wanaingia mmoja mmoja, atafuta kwenye kipembe hujificha, ashika ndevu zake, ambia Allahumma Allahumma qad alimta sakina aljanna min sakini nar fa fi ayi daraini manzil Malik. Mola wangu, Mola wangu, wewe ushawajua watu wa peponi na watu wa motoni. Mwenyezi Mungu, mimi naenda wapi ya Rabbi? Naenda wapi mimi? Naenda wapi katika ilmu yako? Kakesha na sala, lakini anajihesabia nafsi yake ma ilmi llahi sabiq, anaangalia ilmu ya Mwenyezi Mungu iliyotangulia viumbe wote. Shika ndevu kuanalia, Allahumma alimta sakina aljanna min sakini nar, Mola wangu ilmu yako ni kubwa, unawajua watu wa peponi na watu wa motoni. Mola wangu, naenda wapi mimi ya Rabbi? Naenda wapi? Naenda wapi? Kiukweli mwanadamu wakati mwingine akifinikwa na waja, akifinikwa na maisha, aenda mpaka kila kitu anakizoea. Mpaka mmoja katika baadhi ya salafu rahmatullah alayhi, siku moja alijiangalia kwenye kioo, akajitazama, akamwambia nafsi yake, haya umekuwa mbaya na wala sio maisha haya, ni madhambi haya. Uso hauwezi kuwa namna hii, haya madhambi. Sababu maasi yakiwa mengi yanatengeneza kiza kwenye uso. Wenyewe tunasema kapigwa na maisha huyu, pigwa na maisha kweli kweli, madhambi. Madhambi, uchafu, machafu. Lakini katika lugha yetu jamaa kapigwa na maisha kweli kweli. Allah akawasifu waja wema, taarifu fi wujuhihim nadratan naim simahum fi wujuhihim min athari sujud. Wanasema hiya nadhara fil wajh, hata mtu ni maskini ana nadhara fil wajh, lakini sisi twakimbia madhambi. Sema kapigwa sana maisha. Yeye kwa akijitazama sema nafsi yangu umetayari, huu sio umaskini, huu ni uchafu ndio umefanya weusi katika hukuwa hivi wewe. Muhasabatu nafsi, kila kitu anachokiona mtu kinampelekea kuhesabu nafsi yake. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, maneno ya Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, hesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa, na mzipime kabla hazijapimwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kipindi chenu hichi ni matendo ambayo mnayoyafanya, lakini mbele ya Allah ni jazaa, ni malipo ya matendo yenu ambayo mnayoyafanya. Ya ibadi inma hiya a'malukum, enyi waja wangu, hayo ni matendo nyinyi mnayafanya ya kwenu. Uhsiha lakum, mimi nayadhibiti na yahifadhi. Thumma uwafikum iyaha, kisha ninakuja kulipeni kwa hayo matendo. Faman wajada khairan falyahmadillah, akikuta mtu khairi basi amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna ila nafsahu, asilaumu isipokuwa nafsi yake. Tukufu Islam, muatabatu nafsi Anataja Imamu Dhahabi rahimahullah fi kitabi Siyar A'lami Nubala, kimtaja ahadu min at-tabi'in anaitwa Abu Muslim al-Khawlani rahimahullah. Abu Muslim al-Khawlani rahimahullah ilikuwa ikiingia usiku katundika fimbo. Watukufu wa Islam, khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bora wa uongofu ni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sizungumzi kwamba na wewe ujifanyeje, lakini nafsi yako waijua, usiiache, usiiache. Huyu anahesabika ni katika wale saadatu tabi'in, wale walokuwa matabi wakubwa aloishi na masahabi. Hata kuna kipindi zama za Muawiya bin Abi Sufyan radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah, kulikuwa na ukame, mvua hamna. Akaisha saadati min at-tabi'in na waliobaki katika masahabi kuomba mvua. Waliposali akaangalia sufufi za watu, akamtoa Abu Muslim al-Khawlani, akamwambia njoo. Ilikuwa apenda kuvaa varoli, nguo kichwa, miguu humo ndani. Akamwambia njoo utuombee mvua kwa Allah subhanahu. Akanyanyua mikono yake. Aliponyanyua mikono yake, muda si mrefu mvua yanyesha. Mvua ilipoanza kunyesha, akanyanyua mikono yake, Allahumma, Allahumma, nishaingia kwenye fitna, nitaonekana ni mcha Mungu sana kwa kuomba mvua. Alafu mvua ikaja. Mwenyezi Mungu, ya Rab, Allahumma qbidhni ilaik, Allahumma qbidhni ilaik, Mwenyezi Mungu naomba kufa, Mola wangu nife haraka, tayari nishapata umashuhuri. Hakuchukua muda mrefu akafa. Abu Muslim al-Khawlani anamtaja Imamu Dhahabi rahimahullah katika Muatabatu Nafs, katundika bakora sehemu yake ya kusalia. Ikifika muda wa kufanya qiyamul layl, akiambia nafsi twende ukasimame usali, nafsi na tabia, subiri kidogo, ngoja upate dakika 5. Achomoa bakora, amwambia anti haqu bidharbi min ad-dabba, wewe unastahiki zaidi upigwe kuliko mnyama. Mnyama apigwe aende akalinyasi, mimi nakupiga wewe uende peponi. Nani ambaye anastahili zaidi kupigwa? Na kupiga utakwenda peponi, wataka utaki. Ajipiga ajipiga mpaka anaumia, alia kama mnyama. Anakuwa anasema, watukufu wa Islam, msingi mzuri tukisema historia za waja wema, khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bora ya uongofu ni uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu walikuwa na siasa, nafsi zao hawajaziacha hivi hivi, walikuwa nafsi wamezikamata. Amwambia anti haqu bidharbi min ad-dabba, wewe unastahiki zaidi ni kuchape kuliko mnyama. Mnyama achapwe akale majani, wewe na kuchapa na kupeleka kwenye pepo, utanikoma. Piga piga mpaka akishaumia na kwenda kusimama. Hiyo ni qiyamul layli, si masala kwenda kusali masala ya faradhi, la, ameishika nafsi yake kwenye qiyamul layli. Na angalia siasa ya Imam al-Bukhari rahimahullah. Imam al-Bukhari rahimahullah anasema maneno yake matukufu, maneno ya ajabu. Asema arju an alqa Allah wala yuhasibuni annani ightabtu ahada, matarajio yangu mimi nitakutana na Allah, dhambi la kusengenya mimi sina. Nisema dhambi la kusengenya mimi sina. Allah akinihesabu sina dhambi la kusengenya. Na nini? Alikuwa na siasa, kaamua sitaki kusengenya, sitaki kusengenya. Na siasa ilikuwa kila akisengenya mtu afunga, ili akichukua thawabu akumbane na funga, achukue thawabu nyingine anibakishie. Mwisho asema ikawa funga ni nyingi, ikawa nafsi naona bado imezoea, nafunga na natoa sadaka. Nafsi kwa kupenda hela ikaacha kabisa kusengenya.
Arju an alqa Allah wa la yuhasibuni annani ikhtabtu ahada. Matarajio yangu nikiitwa na Allah kwamba anihesabu makosa yangu, dhambi la kusengenya hamna. Nini? Ni mtu ameingia katika muhasabatu nafsi. Watukufu wa Islam, katika jambo ambalo ni kubwa katika wenzetu waliopita, ilikuwa hawasahau makosa yao. Mtu kila anapofanya, kama kuna kosa hajafanya tauba, huwa analikumbuka. Na madhambi yana mwangu, madhambi yana mwangu. Na kauli ya Allah jalla jalalu waliposema, ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin, e mwanangu, kama utafanya dhambi hata liwe dogo kiasi gani, ukilifanya mbinguni au ardhini au fi sakhrati, ya'ti biha Allah, Allah atalileta. Wanasema duniani kabla ya akhira. Dhambi alikuacha. Na dhambi lina tabia, ukilifanya linaita mwenzake, kama anavyosema Ibn Qayyim, innal khati'a la tunaji bi ukhtiha, kosa ukilifanya linaita ndugu yake, anasema ukhti ukhti, dada mimi niko hapa, njoo. Na yule naye ukifanya kosa jingine laita ndugu yake, ukhti ukhti, njoo. Na ndio maana anayefanya kosa hafanyi moja, na anayefanya jema hivyo hivyo, innal hasana la tunaji bi ukhtiha, jema laita ndugu yake, mimi niko hapa, linaita mwenzake, linaita mwenzake. Kwa leo watukufu wa Islam, nafsi yako usiiache namna hiyo. Kuna waliokuwa wanajipiga, kuna ambao walikuwa wakitoa sadaka akifanya kosa. Nafi anamtaja Abdullah bin Umar radhiallahu ta'ala anhu. Abdullah bin Umar ilikuwa akikosa sala ya isha ya jamaa, ilikuwa usali usiku kucha, aiambia nafsi yake, ha, nimekosa sala ya jamaa, sala ya isha. Basi anaitia adabu usiku kucha kwamba mtu nafsi yake isikariri tena lile. Abdullah ibn Mubarak rahimahullah ilikuwa akiingia msikitini, ulikuwa akemea nafsi yake kama mbwa, Unajua nini? Kwamba mimi naingia, usinishawishi tena, kaa nje, kaa nje. Shamsikia mtu akasema kama vile anakichaa, ingia tu msikitini tu, ingia tu. Bismillah, Allahumma inni, Allahumma aftah li abwaba rahmatik. Anaingia, agombana nafsi, anaikemea, Naingia sehemu, niache, usiniambie mambo ya dunia, naingia eneo jingine. Abdullah Mubarak rahimahullah. Watukufu wa Islam, ukijihesabu nafsi yako kidhati, utajiona huna maana, utakwenda mpaka utajiogopa. Anasema Ibn Abi Mulaika, adraktu 30 min sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, mimi nimeishi na masahaba 30 ambao wamemuona Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, wameishi naye, na wengine ni min ahli aljanna, kaombashiriwa. Asema kila mmoja niliyemuona walikuwa wanaogopa unafiki katika nafsi zao. Kila mmoja alikuwa na hofu asijakawa ni mnafiki. Kwa nini? Kwa sababu ya muhasaba nafsi yake, mpaka inakuwa mtu hajiamini. Adraktu 30 min sahabati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nimeishi na nikawadiriki masahaba 30 wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, kila mmoja kati yao alikuwa na hofu ya kuogopa asije akawa ni mnafiki na yeye mwenyewe akawa hajui. Muhasabatu nafsi na muatabatu nafsi, ili mwanadamu ajeingie katika kutubia lazima apite kwenye muhasaba, alafu ajeingie katika muataba, alafu ndo ajeingie kwenye manzila ya tauba. Ujihesabu, ujilaumu, ukishajilaumu kweli kweli, alafu ndo uingie katika sehemu ya kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukusamehe. Na biidhnillahi taala ndani ya muhadhara wetu huu tutamalizia alama za tauba feki. Umetubia lakini tauba yako si sahihi. Kuna alama ambazo amezitaja Ibn Qayyim rahimahullah kwenye kitabu cha Madarij Salikin, wakati anataja manzilatu tauba akataja alama ya tauba feki. Na kama utajitazama wakati mwingine, ndio tauba yangu mimi na ndio tauba yako, ndio tauba yako. Hadithi ambayo imekuja katika Sahih Muslim, Abu Bakr Siddiq anakutana na Handhala, anaambia ya Handhala, kaifa asbahta? Qala asbahtu munafiqa. Handhala, umeamkaje? Asema nimeamka ni mnafiki, mimi sijisi kama ni muumini kweli. Sahabi, mimi sijisi kama ni muumini. Asbahtu munafiqa. Aambiwa Handhala, angalia wasemaje. Asema wallahi, nikiwa na mtume wa Mwenyezi Mungu niko vingine, nikienda nyumbani najikuta niko vingine kabisa. Wakasema hata mimi najihisi hivyo, twende kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakenda wakaelezea ile hali wanaoipata katika nafsi zao. Na hii haiji mpaka mwanadamu iwe kila wakati anajihesabu, kila wakati anakuja anajihesabu. Na ndio maana mwanadamu akiacha muhasaba muda mdogo tu, nafsi yake inampeleka mbali, na ndipo anapocheza Ibilisi sehemu hii. Mpaka sahabi anakuja mbele, ya Rasulullah, mmoja wetu anapata jambo kwenye nafsi linakuwa kubwa na shindwa kuongea. Qala awajadtumuhu, mnajihisi hivyo? Ambia ndiyo. Sema dhalika mahdhul iman, hiyo ni alama ya imani, kwamba nafsi kupatwa na uzito na kupatwa na jambo kubwa mpaka washindwa kulizungumza, alafu unalikimbia. Bali mpaka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukijihisi hivyo simama, kisha useme amantu billah, mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu Ibilisi anakuja kukuchezea, mpaka limekuja maswali lazima Ibilisi ayaingize katika nafsi yako. Anakuja anakuambia, nani kaumba mbingu? Unajibu ni Allah. Nani kaumba ardhi? Unasema ni Allah. Mwisho anakuambia nani kamuumba Allah? Anakupeleka. Akishakupeleka huko, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, simama, kisha useme amantu billah kwa sauti, amantu billah, nimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii sauti unaongea na kiumbe kwa maneno ya Mtume Mwenyezi Mungu, anakusikia na anakuona, na hii sauti inamuumiza. Mwambie amantu billah, kisha tafuta, kisha hama ile sehemu, simama ufanye jambo jingine. Watukufu wa Islam, muhasabatu nafsi ni katika jambo ambalo lilikuwa katika maisha ya waja wema. Asante. Lilikuwa katika maisha ya waja wema, na lilikuwa katika maisha ya mitume, na lilikuwa katika maisha ya wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka imefikia katika zama zetu. Ukifikia masiku yanapita alafu hakuna kule kufanya muhasabatu nafsi. Mimi nigusie kabla kuzungumzia alama ya tauba feki. Unapofikia umeshajifanyia muhasaba, umeingia katika muataba, unaingia watubia. Waja wema ilikuwa madhambi yao wanayahifadhi na wanayajua. Mmoja katika baadhi ya tabi'in anaambia mwanawe, mwanangu, leo sidhani kama jua litazama kabla kuondoka katika mgongo wa ardhi. Sikumbuki mimi katika makosa niliyomkosea Allah ambayo sijafanya tauba ya kweli isipokuwa kosa moja. Naomba mwanangu, haraka kabla sijafa, nenda ukanitakie msamaha. Siku moja nimekula, alafu nikiwa na mchuzi mchuzi bado sikujitambua mpaka nimetoka nje. Niko nyumba ya jirani, nikajikuta mkono wangu ni mchafu, nikajifuta kwenye ukuta wake. Haraka mwanangu, Kabla sijafa nenda kaniombee udhuru, kaambie baba ataka msamaha kwako, alifanya kitu kadha wa kadha wa kadha. Wanakumbuka mpaka makosa yao madogo. Lakini pia mara nyingi sana ilikuwa mtu akifanya kosa ilikuwa anasubiri umwangwi wa lile kosa. Ibn Sirin rahimahullah, mwana wa chuoni aliyopata hasara mpaka akafilisika akafungwa jela, aliulizwa, wewe ni mfanya biashara mkubwa, wewe umeishi na masahabi. Ameishi na Anas bin Malik. Anas alikuwa akimpenda sana Ibn Sirin sana, na mpaka anakufa asema, mimi kama nitakufa nizikwe na Ibn Sirin. Ibn Sirin asema yeye mwenyewe, nilimkosea Mwenyezi Mungu akaniadhibu baada ya miaka 20, baada ya miaka 40. Mwangu uliniandama miaka 40, likaja likanipata ile jambo. Niliingia sokoni nikamkuta bwana mmoja mfanya biashara amefilisika. Nikamtania katika ile njia ya wafanya biashara, ya muflis, ya muflis. Akawa ageuka nitafuta niko wapi, ya muflis. Sauti ikaenea kwa watu wote. Asema, mwangu ya yale maneno haukuniacha, sikujua kama mimi nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Nikaja nikanunua mafuta, mafuta yale yakaingia panya yakaharibika, ikawa siwezi kuyauza, ibidi niyamwage. Mwisho wa yote nikafungwa na watu wanaonidai. Ibn Sirin amekaa jela kwa muda mrefu mpaka Anas anakuja kufa. Unasoma wasia wake, atakayesimamia mazishi yake ni Ibn Sirin, yuko jela. Wakaombwa wanaomdai kwamba akatolewe mwana wa chuoni aende akazike. Akaenda akazika, alipomaliza akaelekea njia ya jela. Akamba kasalimie familia, sema hapana, nimetolewa kwa ajili ya mazishi, siwezi kuvuka mimi, wanaonidai siwezi kufanya kosa jingine. Nilifanya nisema ya muflis, Allah kaniadhibu hivi, sende nyumbani, nipelekeni. Kila walivyoambia sema nipelekeni. Rahimahullah. Watukufu wa Islam, maasi yana mwangwi hata tukisahau, na mwangwi unaanza kukuandama katika maisha yako ya kidunia, lakini unakwenda mpaka katika maisha yako ya kabri, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kuna haja kubwa mwanadamu kuiandama nafsi yake na kuhesabu, na akipata makosa aanze kuilaumu, alafu akishailaumu aingize katika tauba, kama alivyosema Ibn Qayyim, manzilatu tauba hiya manzilatu albidaya, manzila ya kutubia kwa Allah ndio manzila ya mwanzo, lakini vile vile manzilatu tauba ni manzilatu nihaya, ndio daraja vile vile la mwisho. Huwezi kuvuka kituo chochote bila ya kutubia kwa Allah jalla jalalu. Watukufu wa Islam, wenzetu waliopita ilikuwa mtu akifanya kosa anajiadhibu ili nafsi yake akifanya tauba isirudie. Mimi mara nyingi nazungumzia kisa cha Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah. Wakati ni mdogo alichelewa swala. Baba mtu alipopata taarifa mwanawe kachelewa sala, akaamrisha apewe adhabu ya kunyolewa upara. Kachelewa sala ya dhuhuri ama alasiri, rakaa mbili. Anayemlea alikuwa baba yake ni mkuu wa mkoa wa Misri. Akaandika barua kuipeleka Misri, mtoto kafanya jambo kubwa sana, kachelewa sala rakaa mbili. Kaonekana mtoto afanywe muataba ili asirudie. Akanyolewa upara. Kunyolewa upara kipindi kile ilikuwa ni jambo la aibu, sio zama zetu kama ni fashion, ilikuwa ni jambo la aibu. Akanyolewa upara. Hebu jaribu wewe, kila ukichelewa swala uende kwa saluni, uende Ukanyolewe nywele zako, pigwa upara kabisa, uone kama utapata nywele nyingine katika maisha yako. Wallahi kila ukichelewa nenda mami nyoa upara, nimechelewa, chelewa sala, nitaka nafsi yangu, alafu uone kama utaota nywele. Huwezi kuota nywele. Wallahi tutaota nywele. Jaribu tu. Jaribu. Jitafutie adhabu ndogo tu. Jaribu. Au kile ukifanya kosa toa sadaka, uone kama utabaki na hela. Sisi nafsi zetu zipo mbali mno. Mbali sana. Bali anasema Ibn Jauzi rahmatullah alayhi, lau kama anajua anafanya uasi, vile Allah kukuacha tu. Allah waja wake kufanya uasi anawazuia. Kadhalika linasrifa anhu su wal fahsha innahu min ibadina almukhlasin. Tulimuondoshea uchafu kwa sababu ni waja wetu. Ukiona unalifanya jambo umemwelekea mikakati mpaka likawa baya, lia, sababu Allah akakuacha. Angekupenda angekuzuia. Sababu waja wake wema Allah anawazuia. Kila ukitaka kufanya Allah anawazuia, sababu wao ni viumbe. Kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu kana min ibadina al-mukhlasin. Tukufu Islam, nimalizie eneo la tatu, muhasabatu nafsi, muatabatu nafsi na tauba. Na mimi leo nazungumzia tauba feki. Tauba feki, Imam Ibn Qayyim kataja alama nyingi takriban. Mimi nitaka nitaje alama tatu kwa sababu ya dhiki ya wakati wetu. Alama ya mwanzo ni dhaifu lazima waltifatu alqalb ila dhanb alfaina ba'da ukhra, ni kuwa na maazimio dhaifu katika kuacha lile kosa, na ule moyo kila wakati waenda afu wageuka, niliache lile. Mara ukiona moyo umetubia alafu bado unaligeukia geukia kosa katika njia ya ladha. Wakati mwingine nafananisha mtu anapofanya kosa kama vile mnyama mbuzi, aweza kuwa amekula jana lakini asubuhi aweza kuta atafuna. Hii ndio hii. Hii ni mbaya, hii ni kosa jingine. Allah umelifanya akakustiri, alafu kuna muda unakaa unaleta ile istihdhari ya ile ladha ile, na kosa jingine ile. Unamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unacheua. Asema anifanya kosa, alafu Allah Jalla Jalalu akamstiri. Mwenyezi Mungu alitaka kumuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ni karimu sana. Mimi ni karimu mja wangu, nimekuona nikakustiri, nikitaraji utarudi kwangu. Allah anakuambia ya abdi law ataitani billaili qabiltuk, mja wangu ukinijia usiku nitakukubali, mimi sina usiku wala mchana. Walau ataitani nahara qabiltuk, ukiingia mchana pia nitakukubali. Lakini kwa hiyo dhaifu lazima waltifatu alqalbi ila dhanbi alfaina ba'da ukhra. Jambo la pili, jumudu alainain, macho kuwa makavu, watubia huli, yani mpaka mtu akilia sasa hivi tufanya kumtuhumu. Mtu aweza akalia kwa sababu kapotelewa na kuku, haulii, kuna kosa kubwa imekosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jumudu alainain, watubia macho makavu. Utoto una raha sana, watoto machozi yako karibu sana, alhamdulillah.
Na kila tukienda macho yanakauka machozi kwa sababu ya uchafu. Macho mepesi. Kifanya hicho machozi haya hapa. Uweza ukajikamua, ukajikamua, ukajikamua. Jumudul ainain. Bali sio jumudul ainain, wastimrar, na kuendelea katika kufanya makosa. Na wala usizalishe matendo mema ambayo ilikuwa kabla ya tauba ilikuwa uyafanya. Jambo la tatu ambalo amelisema vile vile Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, akasema nitmaninatuhu wa uthuquhu biannahu qad taba wa qad taba Allah alayhi. Ni ule utulivu unaposhingatubia. Kule kwamba wewe jinsi nishatubia alafu una wasiwasi, pia wataka utubie tena. Wewe umefanya kosa, asi nishatubia. Watubia hauna wasiwasi. Mbona mtu akiwa mtu katika mitihani, mbona sasa mimi nishasoma, bado una wasiwasi wasoma tena? Kule kutubia ukiona kwamba mimi nishakuwa na utulivu umetubia, hii tauba hii itakiwa utubie tena. Hii ina shida. Anayetubia anakosa amani. Anakosa amani. Anatubia anakosa usingizi. Ndio anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, innal mu'mina la yara dhunubahu ka'annahu qa'idu tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi. Mu'min anaona kosa lake kama vile amekaa chini ya mlima anaogopa likamfinika. Wa innal kafira au almunafiqa yara dhunubahu kadhubabi marra bi anfi faqala biha kadha. Mtu muovu anaona dhambi lake kama vile kapita nzi kwenye pua kamshunga tu hivi. Watukufu wa Islam, namuomba Mwenyezi Mungu wa imani wa karami atuwafikishe kufanya tauba kabla ya kufa. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muhadhara huu iwe ni sababu ya kufua hisia za nafsi zetu na kuangalia bila kujihesabu nafsi yako. Hakika itakupeleka sehemu ngumu sana sana. Wewe hauoni Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu baina ya nafsi zote. Akasema ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Alafu iangalie nafsi yako hapa ipo. Ukiambiwa ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, Allah aita nafsi yake upo, na ukwambia fadkhuli fi ibadi, ingia katika waja wangu wema, wadkhuli jannati. Naomba nishie hapa. Naomba Mwenyezi Mungu bimani wa karami ajalie kwa wale ambao tumeweza kuyazungumza na kikao chetu ni sababu ya Allah kutusamehe makosa yetu. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, tupe siha njema, aturuzuku kuweza kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuweza kufunga na kusimama. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuendelee kustiri Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tuendelee kustiri ya Rabbal Alamin ya Hayyu ya Qayyum. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.